Leo tunakuja na Farid. Farid Mussa ni national team player, ni mchezaji wa Yanga ambaye mkataba wake ulikuwa unakaribia kufikia ukingoni. Huwa tunakuwa na utamaduni wa kutangaza wachezaji tunaongeza nao mikataba wapya kwa kila design. Sasa leo tumeona tutumie fursa hii ya press conference kuwatangazia kwamba tumeongeza mkataba na mchezaji wetu wa kimataifa Farid Mussa kwa miaka miwili mingine. Kwa hiyo tutaendelea kuwa na Farid Mussa for 2 years and Farid Mussa always is green and yellow, na baadaye tutampa nafasi ya kuzungumza nyinyi kuhusu kuongeza kwake mkataba. Lakini pia Oscar yuko wapi? Pia leo tunapenda kutangaza jambo kubwa. Oscar ameungana na mchezaji wetu Faridi kwamba ndiye atakayesimamia shughuli zake zote kama mchezaji, ni kama manager wake. Hii lazima tumpongeze Oscar. Oscar ni ana experience na mpira, ana exposure. Unajua unaweza kuwa na experience alafu una exposure. Passport yake imegongwa gongwa visa. Unajua huwezi kuwa manager baadaye passport yako inaishia Nyakindugu au Chanchalimbo, huwezi. Unawezaje kumconnect yule mchezaji na dunia ya kimataifa? Kwa hiyo passport yake angalau inakwenda kwenda kidogo Marekani, mara kwenda Ulaya. Kwa hiyo tunategemea manager wake atamsaidia mchezaji wetu kumconnect na dunia ya kimataifa. Akili yake inakuwa nje. Kwa hiyo kwa kumpata manager mpya Oscar, maana yake atamconnect na dunia. Atamconnect na dunia, anajua Kiingereza vizuri. Na nyinyi wachezaji bana, hii mambo ya kuchukua manager Kiingereza chenyewe anababaisha, dunia haiwezi kwenda. Dunia haiwezi kwenda shekhe. Unakuwaje manager mchezaji kutengeneza sentensi mbili za Kiingereza huwezi? Hawe manager wacheza karata. Au wacheza bao au mdegerua. Akaseti kwa Mayele. Karibu ongea.
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni siku nzuri kwangu na kwa familia yangu. Ninayo furaha kuwatambulisha Watanzania wote na wananchi wote, mashabiki wa Yanga, kuwa ninayo furaha kuendelea na klabu yangu pendwa ya Yanga kwa miaka miwili mingine. Asante.
Asante. Faridi ni mtu ambaye katika kipindi cha miaka mitano ya klabu ya Yanga amekuja kuchukua nafasi ya mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Mbuyu Twite, ambaye aliweza kucheza namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, akacheza namba 6 na namba 8. Kwa kipindi chote alichoondoka Mbuyu Twite hakukuwa na mchezaji kiraka ambaye anatumika kwenye kikosi zaidi ya Farid Mussa. Nimeshuhudia akicheza beki, nimeshuhudia akicheza winga, nimeshuhudia akicheza kiungo, nimeshuhudia akicheza namba 10, na mwalimu alishatuambia mapema kwamba Faridi atamtumia anavyotaka, na yeye ameprove kwamba anaweza kucheza maeneo hayo yote. Mama kidogo watu waone nyuma, hawajaona bana.
Iliko
Umemaliza. Okay.
Basi asante, kwa tunamsubiri huyo Meneja labda sijui meneja yenyewe naye sio mtu wa maji kidogo, inawezekana labda kenda kukandamiza saizi.
meneja.
You never know.
Kama kuna swali wakati tunasubiri meneja.
Ngoja nimalizie la mwisho. Nimeona mitandaoni na nimeona mahali dunia imeanza kugeuka kuzungumzia usajili. Nataka nifute mwaka huu neno tetesi. Yanga itasajili wachezaji wasiopungua 4 na wasiozidi, kama wakizidi 5 wa kimataifa. Period. Msiingizwe mchaka ili baadaye useme Yanga walishindwa katika usajili fulani. Never. Na nawapa intro ili mjue. Yaani ili msipate tabu, maana kuna watu sasa hivi baada ya juzi kuwa boxi wataona kuonyesha kama vile kuna mahali tulishindana. Mmoja ya mchezaji tutakayemsajili alicheza ligi ya South Africa, mwingine alicheza ligi ya Afrika Magharibi, Ivory Coast. Mwingine aliwahi kucheza ligi ya Afrika Mashariki, sijui nchi gani, lakini na mwingine aliwahi kucheza ligi ya ile nchi gani inaitwa Angola.
Angola.
Sawa sawa. Mmoja alicheza ligi moja ya Afrika Mashariki, sikumbuki nchi gani. Mwingine alicheza ligi ya South Africa, mwingine alicheza ligi ya Angola, mwingine alicheza ligi ya Ivory Coast. Kama tutaongeza sana mmoja, lakini so far huo ndo usajili wetu. Msije mimi mambo ya tetesi sitaki mwaka huu. Hamna tetesi hapa. Msidanganyane na tetesi. Hakuna. Kwa hiyo mkiandika ujue mnaongopea wasomaji wenu. Mkitangaza mna sababu nimewapa kabisa hint. Hint nimewapa hizo. Kwa hiyo na nyinyi wasikilizaji, watazamaji, msije mkaongopewa. Hatuna ziada zaidi ya hilo. Hapo sitokee mchezaji sema huyu naye Yanga walimtaka. Hatutaki mchezaji yoyote, kikosi chetu kimejitosheleza. Tunaenda kuziba magap baada ya kukubaliana na Profesa Nabil na kutuambia mimi nataka eneo hili, hili, hili na hili. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.